We Cholo, babako mdogo Amadi amekamatwa huko na mapolisi kibarazani. Wanaondoka hao.
Kakamatwa? Kimetokea nini? Na kwa kosa gani kakamatwa?
Na hisi ile bajaji yake imeibiwa.
Najua. Kapelekwa kituo gani?
Mimi kituo sijui. Nilikuwa natoka hapa kwenda kwa kina Damu Dawa kuwauliza wanakula ugali kiasi gani. Ghafla si ndo nasikia zogo kibarazani. Nikasema ngoja nitoke niangalie. Cholo, Amadi wamemkwida kidaka mkingisa, wanamuingiza kwenye gari la polisi. Ni bajaji hiyo.
Ah, mngeniita sasa.
Mpigie Chiku, atakuwa anajua amepelekwa kituo gani.
Tukae unasemaje?
Mzee, jiandae, ba mdogo Amadi amekamatwa hapo nje.
Wewe unanitaarifu safari nauli unayo?
Yaani wewe rafiki yangu ni bure kabisa yani.
Alafu wewe usilete mazoea. Ipo siku nitakupasua.
Lakini Kobisi unajua anachosema Cholo ni sawa. Hivi wewe siku gani utakuja kumsaidia mtu humu ndani?
Wewe Tukae. Ili ushamsaidia nani wewe? Hebu achana mimi bwana.
Sikuachi ndugu yangu, kwenye ukweli nitakwambia ukweli. Badilika.
Ah, sasa unachokitafuta utakipata.
Ha, unanitisha. Mi chizi kitambo wewe. Yaani mi chizi na mwenyewe nadhani unajua vizuri tu. Wewe.
Oda turudishane jela.
Ha. Yaani Kobisi unanitishia mi jela. Mi mwenzako ndo maisha yangu tena nimemisi kinyama. Kwenda kuwa nyampala tu ikifika saa 12 kuandika namba za watu. Mbona kwangu pambe tu.
Hey, Auntie Chiku. Umesema yupo kituo gani?
Alafu sikia wewe.
Eh?
Mimi unitishi kabisa ujue.
Mi mwenyewe unitishi vile vile Kobisi Kigala. Alafu jiangalie wewe. Nitakumwagia uji wa ugali kwenye tumbo lako hilo.
Nini?
Jiangalie.
Kitu gani?
Simama kama mwanaume kweli. Mbona unakimbia?